Sisi hatutaki kumsema sana Hemed Morocco. Unaelewa vizuri? Ila ingekuwa Yanga ndio wameitwa wachezaji wachache, Simba wameitwa wengi, wangeandamana. Kila mwezi watoe tuzo. Wanataka mwezi wasitoe tuzo kwa sababu kuna watu hawajacheza. Sio shida zetu. Wao walikuwa kimataifa. Unaelewa vizuri? Huyo Azam ameanza ka draw. Kwa hiyo mechi kama amedraw tuzo zimeshamtoa. Simba amechukua kinachomstahili. Kwa hiyo kama ulikuwa haumo kwenye mfumo, shukuru Mungu, subiri mwezi unaokuja utakao kufua wewe na wewe upige ucheze kama Simba vizuri, utachukua tuzo.
E bana, wana Simba wenyewe wanakwambia mateso sasa basi, hawahitaji tena mateso. Hii ni kutokana na performance ya kikosi chao. Kwa haraka tu itakumbukwa mchezo wao wa kwanza wa ligi kuu NBC ya Tanzania Bara 24-25 walishinda kwa magoli 3-0 dhidi ya timu nzuri sana ya Tabora United. Mchezo wa pili wakacheza na Fountain Gate FC wakaibuka na ushindi wa magoli 4, lakini hata mchezo wa kimataifa wa kirafiki dhidi ya Al Ahly ya Sudan, Al Hilal Omdurman walifanikiwa kutoka sare ya goli 1-1, Simba wao wakiwa kwanza kupata bao. Lakini stori kubwa kwa sasa ni kuhusiana na tuzo zilizotolewa na kamati ya tuzo ya TFF ambayo imegawa tuzo ya kocha bora wa mwezi, lakini tuzo ya mchezaji bora wa mwezi kwa maana ya mwezi Agosti. Lakini tuzo zote mbili zimekwenda kwa wanalunyas Simba Sports Club, ambapo kwa upande wa kocha amechukua ni kocha mkuu wa kikosi hicho kwa maana ya Fadlu Davids, lakini kwa upande wa mchezaji bora wa mwezi Agosti ni Jean Charles Ahoua, MVP wa ligi ya Ivory Coast kwa msimu uliopita. Maneno yamekuwa ni mengi sana hasa kwenye mitandao, hawa wakizungumza hivi, watu wakizungumza vile. Kama kawaida yetu sisi tunakuletea kile ambacho wewe unapenda kukisikia. Niko naye hapa Dr. Mohamed Hamisi, tunazungumza naye kwanza atuambie yeye kama yeye baada ya kuona kocha wao Fadlu Davids ametwaa tuzo ya kocha bora wa mwezi Agosti na Jean Charles Ahoua, alilipokeaje kama mdau wa michezo, ukiachana tu na kwamba ni shabiki na mwanachama wa Simba. Lakini itakumbuka Dr. Mohamed pia yeye kwa sasa ni msemaji wa tawi la Simba VIPA, kwa maana ya kwamba kama utakumbuka alikuwa amefungiwa, lakini kwa sasa tunavyozungumza yuko huru baada ya adhabu yake ama hukumu yake kutenguliwa, sijui alisamehewa, lakini kwa sasa yuko free tunavyozungumza. Niko naye hapa Dokta, tuambie hali yako, lakini kama mdau sasa, tusizungumze kama mwana Simba, ulipokeaje baada ya kuona Fadlu Davids ni kweli ana deserve kuwa kocha bora wa mwezi wa 8?
Ndio ana deserve. Kocha Fadlu Davids, kocha bora wa mwezi Agosti wa klabu ya Simba na NBC Premier League Tanzania Bara, kocha bana baada ya kucheza michezo miwili. Kuna watu wameclaim wanasema kwa nini tuzo itolewe ya kocha bora wa Agosti kwa sababu ya timu zingine zimecheza mechi moja. Jibu ni kwamba hata kwa mechi moja tukitoa mechi ya kwanza bado ataendelea kuwa kocha bora, kwa sababu tukisema tumpime kwenye mechi ya kwanza ameshinda bao 3, clean sheet ya kwanza na alama 3. Hakuna timu nyingine yote imefanya hivyo. Ipo timu hiyo?
Kwa unachambua hapo.
Nataka kuchambulia kiutaalamu.
Sawa, kwa hiyo
Maana wasio wa Tanzania tumezoea kulalamika tu. Tukisema tutumie hiyo mechi moja ambayo watu wanasema kwamba kuna kakaangu mmoja nimemwona Jumaayo, namheshimu sana, ni senior kwenye tasnia. Amesema amejaji, amesema kwamba bodi ya ligi imetoa tuzo za mwezi Agosti na kati tuna timu zingine imecheza mechi moja, akizungumzia maana yake Yanga. Kwa hiyo mechi moja tukipima Yanga imeshinda bao 2, Simba bao ngapi? Bao 3. Unanielewa vizuri? Sio vizuri? Kwa hiyo bado kocha Fadlu atakuwa na takwimu bora zaidi ya nani? Kocha Gamondi. Sio unaelewa vizuri? Yes, kwa hiyo hakuna mantiki yoyote ambayo inazungumziwa kuhusiana na wale wanaopinga hizo tuzo. Tuzo zimekaa kwenye kiweredi zaidi. Wamepima mechi mbili ambazo zimechezwa na Simba, wakaona kwamba Simba ana takwimu bora kuliko timu yoyote. Alama 6 kwa bao 7, upo juu kileleni, una clean sheet 2. Wow, what a luck. Hao ndio matokeo ambayo wameyapima na wakaona kwamba kocha huyu Fadlu Davids ana deserve kuwa kocha bora wa mwezi. Lakini kwa Jean Charles Ahoua michezo miwili amehusika kwenye mabao 4, maana yake ana assist 3 na goli moja kali sana. Mpaka dakika hii goli bora la mashindano kama ligi ikiisha leo ni goli la Jean Charles Ahoua ambalo alifunga dhidi ya Fountain Gate FC. Unanielewa? Kwa midhania hiyo maana yake Tuzo hizi zimestahili kwenda kwa wale ambao ni wahusika, na wale wahusika sio wale mbambamba, ni wahusika kweli wamedeserve kupokea tuzo hizi. Niwapongeze Mwalimu Fadlu Davids, rafiki yangu, nimpongeze kocha wa Simba, na nadhani asubuhi nilimpigia pia simu kumpa hongera, lakini nimwambie Jean Charles Ahoua, sisi wanachama wa klabu ya Simba, mashabiki wakubwa na mashabiki wote Tanzania nzima na duniani, tunamsupport na tunampa hongera kwa kazi kubwa aliyoifanya iliyopelekea yeye kuchukua tuzo hii. Na huu ni mwanzo, tutamuimba sana Jean Charles Ahoua, tutamsupport viwanja vyote Tanzania bara, tutakwenda kote nchini kwenda kumshangilia na kumsupport, si yeye tu, kuisupport klabu yote ya Simba kuhakikisha kwamba inatimiza wajibu wake na malengo yake ambayo imejiwekea msimu huu.
Sawa, sasa mimi nikisoma ujumbe wa mtazamaji ambaye yeye alinifuata kwenye ukurasa wangu, anaandika anasema kwa nini, anaomba mimi nimfafanulie, lakini mimi naona ni vyema ufafanue Dr. Mo. Anasema kwa nini asiwe kocha wa Singida Black Star ambaye yeye amecheza michezo miwili na yote akicheza away, na tuzo imekwenda kwa Fadlu Davids ambaye amecheza michezo yote nyumbani.
Kigezo cha kumpa mtu tuzo haimaanishi kwamba umecheza away au umecheza nyumbani. Kigezo cha kumpa mtu tuzo kinaangalia performance wise, statistics za uwanjani, maana yake magoli na assist, lakini pia kinaangalia clean sheet. Unaelewa? Tukizungumzia away, kuna mtu amefungwa nyumbani kwake bao mbili, michezo miwili mfululizo. Tabora imefungwa na Simba, imeenda kumfunga Namungo bao mbili nyumbani kwake. Fountain imefungwa na Simba, imekwenda kumfunga Namungo goli mbili nyumbani kwake. Kwa hiyo Namungo angeshinda goli mbili away, asingepewa tuzo? Angeshinda mechi mbili, angekuwa kitakwimu iko mbele zaidi ya Simba? Jibu ni hapana. Kwa hiyo kigezo hicho cha home away huwa hakipo katika kuhuisha zile tuzo za mwezi. Hicho kigezo cha home and away hakipo. Ground ya mpinzani au ground ya kwako nyumbani haikufavor wewe kupata matokeo mazuri. Unaweza kuwa nyumbani kwako na ukafungwa vile vile. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo huyo Singida Black Stars hawezi akafungwa sababu ana goli ngapi? Michezo miwili ana goli ngapi? Kafika goli 7? Hajafika goli 7. Simba ana goli 7.
Sasa haya maswali ya kwamba kwa nini tuzo zigawiwe wakati timu zingine zikiwa zimecheza mchezo mmoja. Simba Sports wamecheza michezo miwili, kuna baadhi ya timu zimecheza mchezo mmoja. Wanahitaji, inatajwa Young Africans, wanatajwa Azam na timu zingine, kwamba mchezo mmoja Simba michezo miwili, lakini tayari tuzo zimetoka. Wapo wanaosema kama hakukuwa na uharaka wa kuzitoa hizi tuzo kwa sababu kuna wengine hawajacheza michezo miwili.
Uharaka upo. Unataka tuzo itoe mwezi wa 9 wakati ni tuzo ya mwezi Oktoba. NBC Premier League kulingana na mdhamini ambaye tunaye ambaye ni benki ya NBC Tanzania, benki ya biashara taifa. Wameshapanga utaratibu kila mwezi watoe tuzo. Wanataka mwezi wasitoe tuzo kwa sababu kuna watu hawajacheza. Sio shida zetu. Wao walikuwa kimataifa. Unaelewa vizuri? Huyo Azam ameanza ka draw. Kwa hiyo mechi kama amedraw tuzo zimeshamtoa. Kwa sababu mechi inayofuata angeshinda ilikuwa na alama 3, angekuwa na alama 4. Sema draw mechi ya kwanza JKT pale Meja Jenerali Isamuhyo. Yes, kwa hiyo hata angepewa mechi nyingine ya kufuata kucheza usubirishwa, asingeweza kufanikiwa. Unanielewa vizuri? Sio, unanielewa vizuri? Na tuzo ni ya mwezi wa Agosti. Utaka tolewa mwezi Oktoba, mwezi wa 10, kwa sababu ya kusubiri watu wacheze raundi 3 au raundi 2. Haiwezekani. Hizi ni kanuni kaka. Mdhamini anataka apewe mileage, awe spotted. Spotlight ataipataje? Unanielewa vizuri? Kama hukuwa kuna ratiba wewe haumo. Sio, unanielewa vizuri ndugu yangu? Kwa hiyo asubirie huko zitakazowahusu, wakiwepo sawa. Mwezi wa Agosti timu zimecheza michezo karibia 22. Uongo? Simba amechukua kinachomstahili. Kwa hiyo kama ulikuwa haumo kwenye mfumo, shukuru Mungu, subiri mwezi unaokuja utakao kufua wewe na wewe upige ucheze kama Simba vizuri, utachukua tuzo. Sio tena masharti yako hapa. Mdhamini anatakiwa aheshimike, wadhamini wagumu kuwapata. Nafikiri kumpata NBC
Kwa hiyo anateseka sana kwenye hizi tuzo.
ni Ngogo ya kijani. Wanaoteseka ni Ngogo ya kijani, Yanga ndio wanaoteseka, sio mtu yote.
Sio wadau.
Ngogo ya kijani sio adabu na ugani. Ngogo ya kijani ndio wateseka hapa. Yanga ndio wateseka. Upo na wala sio watu wengine. Na ukitaka kuuliza, angalia mtu yote ana doubt ni mtu wa Yanga. Fuatilia. Awe mchambuzi ana vinasaba na Yanga, au mwandishi wa habari vinasaba na Yanga, kio chombo cha habari vinasaba na Yanga. Ndio na doubt na swala. Sisi tunawajua babu.
Password zao zote tunajua. Dr. Mo msemaji wa Simba najua, mzee wa za Cuba. Unaona vizuri?
Kwa hiyo hili swala kumbe sio walioliibua, sio wadau wa michezo, kumbe ni watu wa Yanga.
Ni watu wa Yanga, sio wadau wa michezo. Na hakuna lalamika zaidi ya watu wa Yanga. Na ndio maana halina nguvu. Sio kama halina nguvu. Sio unaona kama pia halina nguvu nguvu. Tulishachukua tuzo yetu kaka. Mechi ya Dodoma Jiji tunakabidhiwa pale na kitita cha hela. Tarehe 29 makao makuu ya nchi. Sio mchezo kaka. Hii Simba ni ubaya ubwela mwanzo mwisho, na ubaya ubwela tumeuanza msimu mapema. Mechi mbili tuzo mbili.
Kuna sehemu nimepita nakuta ubishani wa mashabiki wa Simba na wa Yanga, kila mmoja anamtambia mwenzie kutokana na wachezaji walioitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa.
Sisi hatutaki kumsema sana Hemed Morocco. Unaelewa vizuri? Ila ingekuwa Yanga ndio wameitwa wachezaji wachache, Simba wameitwa wengi, wangeandamana. Na kuambia wangeandamana na wajua Yanga mimi.
Kwa sasa hivi ukiangalia, ukitaka kubishana sana na mashabiki wa Yanga wanakwambia nani ana wachezaji wengi timu ya taifa?
Si ndio nakwambia hilo? Sisi watu wa Simba ni watu wastaarabu sana. Sana. Kuanzia viongozi wetu ni wastaarabu, wachezaji, benchi la ufundi, mpaka mashabiki wa Simba wengi ni wastaarabu. Mashabiki ambao wana hekima, wana daraja la subira. Unanielewa? Ingekuwa ndo Simba mashabiki wachezaji wa Yanga wameitwa wachache, Simba tumeitwa wengi. Nakwambia wangeandamana watu wa Yanga na kuwajua mimi. Kuna mwaka Simba tuliitwa wachezaji 8 timu ya taifa, Yanga akitoa 4, ilikuwa story. Mbona wameitwa wengi? Simba tushatoka huko. Sisi tunajielewa. Mwalimu Hemedi Suleiman Morocco, mwalimu wa timu ya taifa, kocha, akiona Simba wanafaa kuchukua wachezaji watatu au wanne, tunashukuru Mungu. Akiona Yanga hata kikosi kizima kinafaa kuna wachezaji wa taifa, ni yeye na mapendekezo yake. Sisi hatupigi kelele. Akiona Namungo wanafaa kuchukuliwa wote wale timu ya taifa, sisi tumeshatoka huko.
Kwa hiyo kipimo pale kilichotumika ni performance au kimetumika kitu gani?
Hivyo wewe Mzamiru Yassin hachezi timu ya taifa?
Yani kilichotumika kipimo kuwaita wachezaji kwamba ni performance au ni kitu gani?
Muulize, mtafute kocha Hemedi Suleiman Morocco wa timu ya taifa. Kesho na mechi kesho. Njoo Benjamin Mkapa baada ya mechi kamfanyia mahojiano. Mwalimu, tunaona wachezaji wa Simba wameita 4, Yanga wameita 7. Ulitumia kigezo gani? Yeye atakupa jibu. Mimi siwezi kutoa jibu kwa sababu mimi sio mwalimu naita. Mimi ungeona mechi ya taifa Mzamiru Yassin angekuwemo ndani. Unaona vizuri?
Alikuwa deserve.
Mzamiru Yassin kiungo punda. Mohamed Hussein ndani, Edwin Charles Barua ndani, Ladack Chasambi ndani, Awesu Ali Awesu mtoto wa Kinondoni anakosa timu ya taifa.
Alikuwa na deserve.
Sio naelewa vizuri. Abdrazaki Hamza Hamis anakosa timu ya taifa. Sio naelewa vizuri.
Alikuwa deserve.
Alikuwa deserve. Unaelewa vizuri. Kwa hiyo mimi ngana kabisa ndio striker mzao mwenye magoli mawili mpaka nani anafunga goli mbili mpaka dakika.
Valentino Mashaka alikuwa na deserve.
Ndio striker anaongoza kwa magoli ndio top scorer wa msimu mpaka dakika hii. NBC Premier League haujui? Tembelea ligi kuu peji zao uangalie. Top scorer nani? Valentino Mashaka angekuwa timu ya taifa. Lakini kwa sababu yeye ana sababu zake ambazo mimi sizijui, siwezi kumsemea. Nyinyi waandishi wa habari ndio kazi yenu hiyo. Kesho mwende uwanjani, game ikiisha bana, kocha Semani Hemedi Morocco, umeita kikosi cha taifa. Mbona wachezaji wa Simba umechukua 4? Mbona Yanga umechukua 7? Yeye ndo atoe majibu. Alafu yale majibu akikupa, njoo niulize swali. Tuwafanyie discussion, tuyachambue kichambuzi.
Lakini wewe kwa maono yako ni kwamba performance sio kigezo.
Sio kigezo.
Kwa sababu kama performance ingekuwa kigezo maana yake mnyama naye angeitwa wengi.
Kama performance ingekuwa ni kigezo, Awesu Ali Awesu mtoto wa Kinondoni, kiungo bora playmaker kwa sasa, asingekosa timu ya taifa. Kama performance ingekuwa ni kigezo, Valentino Mashaka, mtoto ambaye ndio top scorer mpaka leo NBC Premier League, asingekosa timu ya taifa. Kama performance ingekuwa kigezo, Mzamiru Yassin Said Seremba, kiungo punda kabisa wa mpira wa miguu Tanzania na Afrika, asingekosa timu ya taifa. Kwa wakati mwingine sio kigezo cha performance. Unanielewa? Ni sababu zao zingine. Kwa hiyo tunawaachia wao, sitaki kudiscuss hilo. Tushukuru wameitwa wawe wachache tuliopata, tuwasupport kesho, tujitokeze kwa wingi kwenda Benjamin Mkapa.
Bana, walio yanayomkuta kwa sasa Israel Patrick Mwenda yanataka kuonekana ni kama maji yamefika shingoni, kwa sababu mwanzo taarifa zilikuwepo kwamba amegomea kujiunga na timu ya Singida Big Star, yeye Singida Black Star, akiweka Wataka wamalizie fedha yake kwamba alipewa milioni 140 mwanzo, anataka milioni 60 imaliziwe ili yeye ajiunge na kikosi. Lakini baadaye msemaji ametafutwa wa Black Star, yeye anasema walikubaliana kumlipa milioni 300 na ambayo milioni 140 amelipwa ya awali kuvunja mkataba na Wanarunyes, milioni 60 atapewa, zingine atalipwa nusu. Kuna namna inaonekana kama washauri waliomshauri Israel Patrick Mwenda kuvunja mkataba wake na mnyama Simba Sports hawakuwa sahihi.
Israel angebaki Simba.
Washauri wake sasa.
Yaani mimi kama ningekuwa na mshauri wake, maana yake angebakia Simba Sports Club, Israel Patrick Mwenda. Kwenda kuchukua pesa ya Simba milioni 200, alafu baadaye baada ya kutangazwa na klabu ya Simba kama ameongoza miaka miwili mkataba, alafu baadaye anakuja mezani kurejesha pesa za Simba kwenda sehemu nyingine, na Simba akawa waungwana wakamruhusu kurudisha hela ile sehemu nyingine. Kwangu mimi haikuwa kitu sahihi. Mimi ningekuwa ni Israel ningeendelea kupigania ndani ya klabu.
Kwa hiyo mpunga wa Simba, mbona mpunga wa Simba haujarudi kwa hiyo?
Alirudisha.
Amekwisha rudisha.
Ndio maana akaruhusiwa kuondoka. Unaelewa? Kwa alivyoondoka kule Singida Black Stars makubaliano yalikuwa ni zaidi ya milioni 300 za ndani na kupa za chini ya ndani. Wao Singida wakasema tutatoa milioni 200. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo wamempa milioni 160, bado milioni 140, bado milioni 60. Kwa mpaka dakika hii anadai milioni 60. Ndio pesa ambayo demand Israel Patrick Mwenda ili afanyaje? Arejee kambini kujiandaa na mchezo wa NBC Premier League. Israel amekataa kurejea na kuna ofa nyingine kapata kutoka Cyprus ya Ulaya, na yeye ameopt mchezaji kwenda Ulaya na sio Singida Black Stars. Wana Singida wametoa tamko rasmi. Wanamtaka Israel Patrick Mwenda haraka arudi kambini. Otherwise alipe milioni 500 ya kuvunja mkataba. Si unaelewa vizuri?
Kwa hiyo kwa mshauri wake aliyemshauri kutoka Simba Sports kwenda Singida, labda ni kama hawakufikiria sawa sawa ama kwa ukubwa kiasi hicho kwamba nini ambacho ama hawakutengeneza njia nzuri ya mchezaji kuondoka unyamani na kwenda kujiunga na timu ambayo alikuwa anakwenda kujiunga. Hilo 9, lakini 10 ni kauli ambayo ametoa Israel mwenyewe kwenye mitandao ya kijamii inazunguka sana kwamba pesa alionayo inamtosha hata kutumia miaka 4 asipokuwa anacheza mpira.
Ni kauli ya mtu ambaye hana uweredi. Huwezi kujivunia kuwa na kiburi cha staili hiyo. Tunamwona Ronaldo ana hela nyingi sana na private jet. Jana katoka Saudi Arabia na private jet kuelekea Ureno. Ya kwake ndege ya thamani ya bilioni 240. Bilioni yuko yeye na familia yake kwenye ndege hapa mpaka kule, bonge moja ya ndege. Anakwenda timu ya national team. Mchezaji ambaye post yake moja ya Instagram ni bilioni 5 namlipa. Kafungua juzi YouTube channel, siku mbili ina subscribe milioni 50. Huyo ni Cristiano Ronaldo, most famous player in the world, most payable player in the world. Alipo bilioni 640 kwa mwaka huu kule timu ya Al Nassr. Bilioni 640 kwa mwaka mmoja ndio pesa anayolipa Cristiano Ronaldo. Hela ambayo kuna baadhi ya wizara nyingi hapa Tanzania haina hiyo, bajeti zake hazifikii hiyo hela. Bajeti ya wizara ya michezo ni bilioni 285. Yeye kwa mwaka mmoja, yeye analipa bilioni 640 kwa mwaka huu Cristiano Ronaldo, lakini hajawahi kujivuna kwamba oh, naweza nikakaa miaka mitatu mitano minne bila kucheza na nikala bata na nasifirisiki. Amekosa weledi. That is unprofessional. That is unethical.
Kwa hiyo ni kama vile Israel anahitaji msaada labda wa kisaikolojia.
Kabisa. Warren Buffett, Elon Musk ni matajiri wakubwa duniani, wana hela nyingi, lakini kila siku wanafanya biashara na kila siku wanatafuta na wajivuni, oh, naweza nikakaa sifanye kazi miaka 4 nikarabata. Kuna tajiri kama Elon Musk, tajiri namba 1 duniani. Matajiri wakubwa, matilionea. Lakini Mohamed Dewji muona tajiri wa Afrika huyu. Lakini unaona anaamka saa 11 anakwenda ofisini, kila siku na mandege mara Japani, mara China, mara Dubai, anahangaika atafuta hela. Mohamed Dewji milionea, tajiri zaidi ya bilioni 2.9. Dangote aliko tajiri namba 14 barani Afrika. Tajiri namba 14 duniani na ni tajiri namba 1 barani Afrika aliko Dangote. Lakini kila siku analala saa 7, saa 8, anafanya biashara, anafanya kazi, anajibu email, anafanya, na hajawahi kusema oh, naweza nikaacha kazi nikakaa bila hela. Huko ni kulizika mapema kwa mafanikio madogo ambayo Israel kayapata. Kuna mtu mmoja na Del Piero. Huyu alikuwa alipo kwa sekunde brother, wewe hujazaliwa miaka hiyo. Wewe hujazaliwa kaka.
Del Piero alikuwa hatari, cheza AC Milan hiyo miaka hiyo, timu za timu taifa ya Italia, anazima hatari. Ndio mchezaji mwenye rekodi alipokuwa sekunde moja. Lionel Messi amesajiliwa kutoka Barcelona kwenda PSG, kapewa paundi milioni 236, kavunja rekodi ya dunia na hela kaingiziwa yote. Yaani sio hela, si subiri kesho, si ndio baadaye. Boss kamwambia nataka hela yote hii hapa. Kaingiziwa mkwanja wote. Billions of money. Yaani trilioni 236 brother ukipewa wewe. Trillions of money, mahela mengi au mabilioni ya hela. Lakini Lionel Messi mpaka leo anacheza mpira na hujasikia dharau kama hizi. Kina Mbwana Ali Samatta, Samatta alikuwa wakati anakwenda Aston Villa kwa wiki alikuwa paundi 80,000 kwa wiki. Zidisha mara 4. Ni paundi 300,000 na ngapi? 8 mara 4 ni ngapi? 32. Paundi 320,000 kwa mwezi mmoja. Mbwana Ali Samatta. A lot of money, millions of money. Kaenda Fenerbahce, Uturuki, ameenda PAOK, ameenda timu zote za Ulaya. Mahela mengi. Angalia matusi aliyofanya pale kijiji. Bonge la jumba, mahekalu katengeneza, kajenga misikiti, kajenga majumba, ana mahela. Mpaka leo Samatta anakuambia kitu pekee ambacho amebakia kufanya ni kununua jet, private jet, na amesema muda si mrefu anunua private jet. Lakini ushasikia ajivuna, oh, na hela nyingi nikikaa nonsense. Huyo Israel Patrick Mwenda, hicho ni kiburi ambacho hakifatwi, hakipaswi kuwa entertained wala hapaswi kuungwa mkono. Kwamba ukiwa kwa kama ukiwa na hela ndio ukatae kufanya kazi wakati watu wamekupa hela yao ukawatumikie. Kazi yako ni mpira wa miguu, heshimu. Ukiwa na hela maana yake usiheshimu misingi ya soka. Inawezekana akawa na sababu za msingi za kukataa kucheza Singida Black Stars. Hizo sababu ziaddress kwa weledi na maarifa na hekima.
Kama nivyo, kwa nini aliondoka Unyamani?
Unyamani aliomba yeye kuondoka kwa sababu hapati namba ya kucheza. Yeye ndo alisema, aliwaambia uongozi kwamba bana, mimi naona sipati nafasi ya kucheza na mimi nahitaji kucheza, naombeni mniruhusu niondoke, nirudishe hela zenu. Viongozi wa Simba walivyo na hekima, maskini ya Mungu, wakakubali maskini kurudishiwa hela yao, wakampa mkono wa kwaheri. Kwa wangefanya hivyo hivyo dhidi ya Singida Black Stars kulimaliza, na sio kuongea ongea vitu vya kwenye mtandao na kuongea ongea kwamba hivi laki ni kukosa weledi. Hana wasimamizi wazuri wanaomsimamia.
Bana, kwa kumalizia sasa mchezo wetu wa Taifa Stars, timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars dhidi ya Wahabeshi hawa wa Ethiopia kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa Lupaso, kiingilio shilingi 2000 tu mzunguko. Kama mdau wa michezo,
Mimi nitakuwepo kesho, Mwenyezi Mungu akinipa kibali na uhai. Maana kuamka ni siku nyingine, unajua, mpaka Mungu aniamuru kuamka salama. Kama nitaamka salama kesho akanipa kibali, inshallah nitakuwepo uwanja wa Benjamin Mkapa kuwa support Taifa Stars, timu yangu nayoipenda, nchi yangu mimi mzalendo. Wadau wa soka, mashabiki wa klabu ya Simba wenzangu na wengineo wajitokeza kwa wingi kuisupport Taifa Stars kwa sababu ndio timu pekee ya taifa ambayo tunaitegemea.
Swali langu la mwisho kabisa kwako ni kwa nini mpaka tu hamasishwe, ziwe hamasa, waitwe wasanii, waitwe sijui wasemaji, waitwe kina Dr. Mohamed ndio mashabiki waje uwanjani? Kwa nini?
Ni nature ya Tanzania tulionao. Fikiria hata vitu vya msingi tu vinavyo kunufaisha wewe mwenyewe mpaka uhamasishwe. Kwa mfano inatokea vitambulisho vya NIDA. Si ni cha kwako? Si kina muhimu na wewe? Lakini watu mpaka wapigiwe PA waende. Tumetengenezwa hivyo Tanzania.
Mpaka uhamasishwe.
Yes. Yaani fikiria NIDA, kitambulisho cha NIDA ni cha kwako. Lakini mtu asubiri mpaka dakika za mwisho ndio anakwenda, afu zoezi zimefungwa. Maskini makosa anafanyaje? Wakati mwezi mzima kwa matangazo, bwana NIDA, serikali ya mtaji andikisheni jamani, serikali ya mtaji jamani, vitambulisho vinakuja, watu waendi. Sisi wa Tanzania ni watu ambao tunapenda kupuuzia sana vitu vya msingi. Kwa hiyo tunapenda yes, kukumbushwa.
Wito wako.
Wito wangu tubadilike. Dunia nayo imebadilika. Tuwe wa kisasa. Tusiwe wa kusukumwa kwa kila kitu. Tusiwe kila kitu mpaka uhamasishwe. Wewe mwenyewe una self limiting na self control, kujicontrol mwenyewe kama hiki nifanye hiki nisifanye basi.